Hapa 52 inazidi kuweza kusonga mbele, wanaita Yongzi. Twende sambamba zaidi.
多吃。
Changwe inabidi uweze kula zaidi. Yuko na dada yake.
在那儿
Pindi unapoweza kufika kwenye nyumba ya mtu,
能踏实安顿下来。
najua unakwenda kufanya kazi, inabidi uweze kuwa mtulivu zaidi.
王福杰，
Wang Fuje, mwisho umeweza kufanya kitu kwenye familia zao.
就是吃了点酒啊。
Mimi nafikiri waini ndio imeweza kukosekana hapa. Ngoja nikachukue. Wewe baki hapo, tulia. Dada akazinguliwa. Tuna shemeji yake wanagonga dole. Kwa hiyo anajua bwana mdogo anakwenda kwenye mambo ya kazi ya kuweza kushona shona, kapata kazi.
你这是那套衣裳还新
Dada, sasa unafanya nini? Nguo zangu mimi bado mpya. Kwa nini nivae jaribu hii?
来穿上。
Vaa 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 vaa.
着呢。
Lakini bado nina nguo mpya. Sasa kwa nini unaninunulia tena mpya? Eh? Kisa mpata kazi nzuri. Wow.
我弟这一
Kweli kakaangu ana bodi nzuri sana. Yaani nguo imekutoa bomba kinyama.
常佑啊，
Changyo, hebu kaa hapa.
你那份差事，
Umepata kazi. Ina maana kwamba hutaweza kutoka huko. Utalala huko huko, kwani usije nyumbani? Anaambia kuna sheria za kazi. Kwa hiyo itabidi niweze kulala pale pale dukani. Okay, sawa. Pindi ukipata uhuru, njoo hapa. Hapa ndo nyumbani kwako. Mimi nakumbuka ulikuwa ukiweza kuishi na dada wa pili.
老叔，
Alipoteza maisha, hata shemeji pia alizungumza kwamba nyumbani ilikupo ni mlimani. Lakini kwa sasa nyumbani kwako ni hapa. Mlimani kule kwa sasa hakuna nyumba.
放心吧。
Najua usiogope, nikipata uhuru nitakuja kukuona.
常佑，如今你也算找了份正当差
Changyo, sasa hivi umepata kazi nzuri itakayokutengenezea pesa.
事的姑娘。
Kwa hiyo ukipata mwanamke mzuri usimwache, mfuatilie, uishi maisha ya amani baadaye. Lakini kuhusiana na Yinying, sijajua kama nitakuwa naweza kukusumbua, ila inabidi uweze kujifunza kitu kwake. Haya haya. So akaelekea kwenye ile duka, wanaweza kuliita duka la kuku. Yaani huko wanaishi maskini, kwanza kuna harufu chafu, lakini ana sababu za kuweza kuwa hapa. Awe kama maskini kwamba kuna kazi anaitafuta. Kwa sababu maskini wanatafuta kazi wote wanafanya. Kila mmoja amepitia magumu na lazima aweze kuwa na sababu. Kwa hiyo lazima aanzie chanzo hapa ili kuweza kujiunga kwenye chumba cha mtihani. Hata kama ni Mchina, kwamba anaishi maisha ya kimaskini, yeye kumtumikia Mjapani sio tatizo, atatii kila kitu kwa ajili ya mkono kwenda kinywani. Kwa hiyo atakusaliti taifa lake, yuko tayari. Lakini huu ni mwanzo wa yeye kuweza kuingia kwenye jeshi la wadanganyifu liloweza kumilikiwa na Naito. Kwa hiyo akalipia sarafu kadhaa pale, naye ikabidi kuweza kujipumzisha ule usiku. Na aliambiwa usiongee na mtu labda mpaka siku tatu zipite baadaye. Mr. Kashi,
三家赌场，
askari wa Kijapani wameshaweza kupita kwenye makasino kama 7 6 namna hii na baa 6 ama 2 kama sio 3 za wavutaji. Lakini wanasema chombo chao kiliweza kutoka. Ila kuna kijana mmoja wa Kichina ambaye hakuweza kukubaliana na kazi ya Kijapani kwa sababu alikuwa akiweza kuleta mzigo. Kwa hiyo naamini kuna mzigo atakuwa ameweza kuchukua na ataweza kutuletea sisi kisirisiri.
Ni maelezo aliweza kuyapata kuhusiana na shipu ya Akashi ambaye ilikuwa inataka kuweza kuingia hapa mjini, na wao wanataka kuweza kula kwa njia yao. Bwana akaona sio kesi kudili na hili swala, inabidi kuweza kudili nao kiakili. Anafungua sanduku lake la dhahabu, dhahabu kama tatu hazipo. Mheshimiwa, kuna nini? Hamna kitu. Dhahabu tatu hazipo hapa. Kajua hapa nishalizwa. Lakini kuna jambo anahitaji kuweza kulifanya ili kuweza kula na kipofu. Usimshike mkono. Kwanza atengeneze karibu na Akashi ili aweze kupata dili mingi na aweze kupiga bingo ya hatari.
哎，刘令官，
Oya, Dinkyu, unafanya nini hapa? Hey, Iriu, ni wewe? Yeye, ingieni ndani haraka. Haya popo, kwamba wanafahamiana. Huenda amekuja hapa labda na wao wana kazi, wamekuja kuomba inakuwaje? Sasa master, Iriu yuko hapa. Anafanya nini? Wewe fuata mambo yako, mambo ya watu hayakuhusu.
进来。
Ingieni ndani. Mheshimiwa, kuna wageni wako. Akashi ndio huyo hapa. Wanatamaa sana. Hey! Bosi yangu, ni muda sijakuona. Samani Mr. Akashi.
谢了，杨某。
Kwanza kukutana na wewe ni jambo la heshima, tujakutana kwa muda mrefu. Basi karibu keti. Ah, mkuu, kwema. Nakujua wewe ndio uliweza kunihudumia kile chakula kilikuwepo kitamu na alitemea kozi. Kitamu eh? Ilikuwa babu kubwa. Kaka anaambia pana mimi nitasimama.
林石先生啊，您上次突然造，
Mr. Kashi, najua nimekufanyia surprise na najua uko busy.
怕树大招风啊。
Lakini nakumbuka jambo liweza kutokea ile siku ambayo ulikuja na kuweza kunitembelea. Na najua unafanya mambo mengi sana maeneo ya mji wa Guangzhou.
怀州的安定团结，
Ya, Guangzhou lazima tuweze kupambana kwa sababu ni mji mkuu. Mr. Yang, kama unavyoweza kujua, mimi nahitaji baadaye tuweze kuwa marafiki wazuri. Hey, marafiki. Oya, mpe mzigo. Mheshimiwa, hii ni ya kwako. Sasa akauliza nini?
哦，这是为了欢迎黄
Hiyo ni kwa sababu ya heshima ya jeshi la kifalme liweza kufanya kazi yake nzuri huwa mzi wao. Kucheki ni dhahabu. Hey.
先生，您一
Mr. Kashi, inabidi uweze kuichukua hiyo. Ah, hapana hapana hapana.
喝喝
Na pia inawezekana kuweza kualika kwenye kinywaji kama utaweza kujali. Kwa nini wote uweze kuyafanya hayo? Hapana, asante.
其实，
Lakini tukiachana nayo yote, bosi yangu,
对，我还想
wewe umekuwa ni mtu mzuri, umenisaidia kwa mambo mengi, lakini kuna jambo lingine nahitaji kuweza kudiscuss na wewe. Kudiscuss na mimi, anaambia ndio. Nini? Ongea tu.
华北
Maeneo ya kaskazini mwa China, Hongjin, kuna ardhi iko kule. Ile ardhi wa Japan wanahitaji kuweza kuichukua kwa sababu ya kuweza kutengeneza duka kubwa na kuweza kuwekeza sigara ambazo zitakuwepo. Ile duka ni la supply ambayo itakuwa ikiweza kusambaza kila kona. So unahitaji msaada wako, uwekezaji na pia uuzaji.
不敢不。
Hilo sio tatizo, tutafanya yote. Tena nitafanya kwa ubora, kwa heshima ya jeshi la kifalme. Vizuri vizuri vizuri. Wanapenda sifa. Lakini kuhusiana na hii, asante sana. Kumbe watu wanataka kuweza kujitengenezea mazingira tu karibu na kuweza kupiga bingo kwa njia yao. Mr. Yang kaona sio kesi, akaamua kuondoka. Hii ni faida hii.
船什么时候才来？
Sasa muda gani boti inakuja? Anaambia usiogope. Ulinzi ni wa kutosha hapa na hakuna yote atakayeweza kufika. Kwa hiyo mimi nimeweka guarantee ya ulinzi. Toa pressure.
福田，
Weka akili yako kwenye tumbo. Futian. Kufika Unani ni mbali sana au inakuwaje? Anasema Unani ni mbali.
走3天，
Tofauti na Huzhou. Huzhou kwa siku unatembea siku 3. Lakini Hunan kwa boti tu unatembea siku 7.
远点。
Basi itakuwa ni jambo la heri kama tukiweza kukaa mbali.
太难。
Anaambia ndio, na kule Hunan bibi yangu ana ardhi. Kwa tukifika kule masuala sio ya nguo, kuishi, hakuna tatizo. Jamaa anawapimia tu. Anacheka kwa dharau.
来了。
Njoeni. Eh bwana, wanazunguka pale pale. Ujamaa kumbe alikuwa akiweza kutembea na mwanamke wa bosi wake. Na walikuwa wanahitaji kuweza kusepa na mwanamke ana mimba ya miezi 2. Master 9 amefika, wanamuita mwalimu wa 9.
Aligundua hili swala.
是我的人。
Mlijua ni rahisi kuweza kunikimbia?
九爷的金
Mnajua kabisa kwamba nina nguvu kiasi gani. Hakuna mtu anawezekana kuweza kutoka. Master, hao watu wameweza kunilipa hii pesa. Nionyeshe mahali pa kuweza kupita. Ni dhahabu. Ndio akalipwa kama pesa kipindi hicho.
改天上我那领赏去。
Sasa wewe pesa yako utaweza kulipwa siku inaweza kufuata. Kaambia sawa, hakuna shida mheshimiwa.
天太
Ila huu ni usiku. Mimi bosi naondoka, sijaona chochote. Kwa heri.
给我搜。
Wasachi hao wana vipande vingine. Acha usifanye hivyo.
别，两根金条。
Nikwambie sina la ziada katika sehemu 52 na tukutane katika sehemu 53. Unaita Yongzi. We are upon the king kama kawaida, na mashine bado inazidi kuweza kuyea, kwa hiyo toa pressure. Shughuli bado ni tete.